Hii hapa inazidi kusonga mbele kama kawaida.
너무 멀어서 잘 안 보이실래나? 어?
Vipi? Ni mbali sana. Basola hiyo umekamata? Ha? Sokmin anadharau kinyama. Inchang atafanya nini kuweza kumwokoa ndugu yake?
왔다 왔다 그랬죠?
Ulikwenda gerezani mara kwanza kwa kesi ya mauaji.
이번엔 동생 죽여서 들어가는 거
Haitakuwa mbaya kama leo ukiweza kwenda gerezani kwa kuweza kutoa maisha ya ndugu yako wewe mwenyewe binafsi.
한번 쏴보세요.
Tandika risasi, bang!
총소리 한번 들어봅시다.
Nataka niweze kusikia mlio wa bunduki.
자!
Piga risasi. Alicheka sana kwa sababu anajua ni kitu ambacho hakiwezekani. Sokmin anaambia, vipi unahitaji kuweza kusikia sauti ya ndugu yako? Hapa ndipo tulipoishia. Inchang alichoka. Hii hapa ni sehemu ya 6. Anaambia kumbuka vizuri.
이게 마지막일지도 모르니까.
Labda inawezekana mara ya mwisho kuweza kumsikia. Anaambia acha. Ilibidi aweze kuwa mpole. Basola alikwenda chini akiomba kwa huzuni mkubwa mno. Naomba usimuue.
예?
Nini?
뭐 이거 갑자기.
Sikusikii bwana. Mr. Ko, tafadhali naomba umsaidie.
우리 시로 살려.
Tafadhali naomba usimuue. Mpaka analia.
잘못했어, 다시.
Yote ni makosa yangu na sintarudia tena. Tafadhali naomba usije ukaweza kumuua.
글쎄요.
Vizuri sasa, nimeelewa. Tafadhali naomba usije ukaweza kumuua. Tafadhali. Akaona itoshi. Mwanaume anaamua kupiga hadi goti. Yote ni kwa sababu ya ndugu yake. Anampenda kiasi gani? Lakini leo Doshu anajua Inchang ndio adui yake. Naomba usimuue tafadhali. Hakuwa na chaguo, lazima afanye haya. Sina uhakika juu ya hilo.
그런 거 맞죠?
Nikikuangalia vipi, umepiga magoti au?
대답이 없노.
Unajua sikusikii. Ndio, nimepiga magoti.
그냥 다시 보고 싶으면
Usije ukaweza kufanya jambo lolote la kipuzi wakati mwingine. Kama unahitaji kuweza kumwona ndugu yako tena.
찾아와서 물 흐리면
Ukiharibu kazi yangu, hutoweza kumwona yeye tena.
또 대답이 없네.
Umenisikia tena? Ndio, nimeipata hiyo. Nimeipata.
마담,
Nimesikia Madam Choi bado sasa hivi yuko poa na ni mzuri. Nitawasiliana naye kwa wakati mwingine.
이번에 실수하면 안 됩니다.
Usije ukanitupa.
약속!
Niahidi. Mweke kwenye gari tuondoke. Inchang atafanyaje? Alipiga kichwa chake kwenye nondo kwa hasira mno. Yote mateso anapata kwa ajili ya pacha wake, mdogo wake. Alimpenda mno, hata kama mama kuweza kumwonyesha mapenzi, lakini alimwonyesha mapenzi ya dhati. Mama alikuwa na thamani na Inchang, akiamini Inchang ndiye mwanae bora na huwezi mfananisha na Doshino hata kama wamefanana. Ila huyu ndo aliweza kumpenda. Kwa nini inatokea tu? Sio kuzaa mapacha ukawapenda wote. Sasa hapa inakuja kwamba mama anampenda pacha mmoja tu na wako copyright kila kitu, ila moyo wake ni kwa huyu. Alipata ukichaa akatumia madawa mpaka kufa kwa sababu hiyo. Mwanaume alilia kwa sauti kubwa mno, Inchang. Unajua mtu kalia mpaka akachoka kulia sasa. Ndio huyu. I say. Sasa katika klabu ya Mao, chele yako anatoka. Umechelewa. Wewe umemwona Sori? Akaambia hapana. Udogo ana taarifa za Sori kwamba ni marehemu. Tongili.
야, 수리야 왜 이렇게 안
Sasa mwanamke yuko wapi lakini?
가는 날이거든.
Leo ni holiday. Eh?
Inabidi aweze kuja hapa na kuweza kufanya kazi, na mimi pia nahitajika kuweza kutoka. Inchang, ngoja nimpigie naye simu, maana nampigia Sori simu yake haipokelewi.
야,
Inchang, Sori yuko wapi? Na yenyewe simu yake hola.
은창이 이거 소리 데리고
Ina maana kwamba Inchang kamchukua Sori, wamekwenda naye safari. Hata mimi mwenyewe pia nahitaji vacation bwana. Inchang, shame on you. Kwa mbele kule kuna gari anaiona kabidi kuweza kujificha, alijua ni bosi lazima anakuja. Sasa hataki bosi akaweza kumuona. Bosi kuna bodyguard wake, lakini kwenye gari walikuwa na mtu mwingine. Tongile anaangalia kwa umakini, ni rafiki wa Inchang sana tu. Ala? Huyu ni nani? Inchang? Yeye alijua ni rafiki yake Inchang, kumbe ni Doshnu, kakamatwa. Kajiuliza maswali mengi, kamkosea nini bosi? Mbona anaonekana amepigika sana na anapelekwa ndani kufungiwa? Mwenda wazimu huyu.
과장님 안 계신데요.
어디 가신 거예요?
Chifu yupo hapa, sasa ni wapi alipo?
뭐, 구사장이 몰래 관리한다는 구역들 한번 찾아가 보자고.
예.
Walitaka kuweza kutuma kikosi maeneo ya Gwangyong.
도신호 과장님,
Chief Do,
어떻게 되신 겁니까?
nini kilichoweza kutokea?
형에는 안 따라오시고 연락도 안 되고 저희 과장님까지 납치돼.
Ulipaswa kuweza kutufuata sisi kwenye ile klabu. Ulikwenda wapi?
찾았어요.
Anasema nimempata ndugu yangu.
어디서요?
Nini? Wapi? Baharini.
바다요.
바다요?
Baharini? Eh? Yaani umemkuta kwenye maji? Ah, hapana.
그럼요.
Sasa nini kilichoweza kutokea? Usio kaweza kutuambia kwamba eti amekwenda safarini. Eh?
맞아요. 그러니까
Ni sawa. Kwa hiyo hamna haja ya kuweza kumfuatilia kwa sasa. Eh? Nini?
진짜 도과장님!
Nini matatizo yako wewe unakuja kutuleta? Nimewambia msije mkamtafuta tena.
납치된 거 아니었어요.
Hajakamatwa. Mmenielewa? Wala hajatekwa na mtu. Anaomba hilo lifanyike kwa sababu wakifuatilia polisi ndugu yake atakufa. Hii sio vizuri kabisa. Tunafanya kazi kwa ugumu.
뭐야, 홀리데이.
Yaani huyu jamani holiday kila kabisa. Au nini?
예?
표정이 좀
Kuna kitu ambacho hakiko sawa hapa.
납치 안 됐다잖아요.
Sasa si anasema kwamba hajatekwa.
우리 얘기 도 과장님.
Kijana wetu Chief Do, nahisi kuna jambo la utofauti linaweza kuendelea. Amebadilika, si kawaida yake. Anekti utofauti kabisa.
고승철,
Hey,
너도 마약하냐?
naye pia unatumia madawa eh?
크리스마스 때 배돌려.
Stashi uliweza kuificha wapi kwenye ile Krismasi?
관심이 많으시네.
Najua unapiga kelele. Nahitaji zaidi.
주사는 무섭고.
Najua sindano inatisha. Unajua nini nachozo kizungumzia? Madawa ya kwenye chupa. Kumbe ndo alikuwa akiweza kufanya hizi biashara. Na madawa mamake ndo alikuwa akiweza kuyatumia.
돼서 안 상했을라나.
Na wasiwasi kama bado itaendelea kuweza kuwa salama. Hayo ni muda mrefu. Kiangalia chupa ni ile ile. Alitabasamu kwa sababu anagundua adui yake ni nani.
근처
Kumbe ni karibu na hapa.
응?
거기
Alikuwa akiweza kutoka anapita jikoni.
어느 날
Na mteja alikuwa akiweza kumpa na kuweza kusema kwamba ni kinywaji chenye nguvu, energy drink.
누구 이야기이신가?
Ni nani unaweza kumzungumzia? Sasa nina furaha.
제대로
Nimempata mtu aliweza kujumuika na hili.
참 말만.
Unajua unaongea upumbavu wewe. Sokmin alielewa. Kammiminia. Wewe. Kamtemea.
평범한 사람들이었어!
Kuna watu wazuri, mpumbavu mkubwa wewe.
그 새끼 때문에
Waliishi na maumivu kwa Kwa sababu ya watu kama nyinyi.
너 같은 놈 때문에.
Hata kama familia yao pia ilikuwepo katika maumivu,
근데 너
lakini
이렇게 살면 안 되지.
huwezi kuishi vizuri namna hii. Sawa?
안 되지.
Huwezi.
썩은
너도.
Ni mbaya. Wewe ni nani? Alianza kuongea maneno, tafadhali. Tafadhali nipatie chupa moja.
제발.
Tafadhali naomba nipe moja.
만요.
Tafadhali nipe moja.
제발.
Nahitaji.
좀 줘요.
Nahitaji.
제발 좀 내.
Nahitaji chupa tafadhali.
난 강요한 적 없어.
Sikuweza kuwalazimisha.
지들이 맛보고 더 달라고 뗐었지.
Walipenda ladha na wakanipigia goti niwape.
난
Niliwapa wanachoweza kukihitaji.
자기 인생 자기가 망가뜨려.
Usilaumu watu wengine kwa watu ambaye wanahitaji kuweza kuteketeza maisha yao wenyewe.
어른이라면 자기 선택에
Wamejiua wenyewe, wamejumuika na hili swala wenyewe, lakini wewe unapaswa kuweza kulipa.
책임질 날도 곧 올 거야.
Siku moja utachagua,
너만 아니라 약
na itakuwa ni wewe tu, mpaka watengenezaji
다 같이.
wote utawasambaratisha, wewe ukiwa mmoja hapo.
뭔 일입니까?
Nini shida? Ni kuhusiana na Madam Choi. Jiulize Madam Choi ni nani? Lakini leo amepata ukweli kwamba hii ndio chupa mamake alikuwa akiweza kutumia sana. Kumbe hawa ndio alikuwa akiweza kuzalisha. Aliita mama, machozi yakiwa yanamtoka mno. Leo mama hayupo tena katika ulimwengu, maisha yake yaliharibika sana. Mambo ni mazito. Tunaona taswira ya mama hii hapa. Inchang yuko zake ofisini, anaita mama, anahisi mamake ndo anamshika, yuko mbele yake, lakini mawenge tu. Upendo wa mama kaukumbuka.
아, 엄마.
Anaita mama. Anataka kupeleka mkono kuweza kushika taswira hii. Sio mamake alikuja ofisini, bali ni binti wanaweza kumuita Ana. Ana akijua kwamba anakutana na Doshinu. Hi!
누구세요?
Wewe ni nani?
신우야.
Shinu. Shinu, Shinu. Huyu ni Njang.
도신우.
Uko salama?
교통사고 났었다며.
Nilisikia ulikuwa umepata ajali.
안나?
Ana ndo akakumbuka.
미역국.
Supu. Ya, mama ndo katengeneza.
나도 당장 결혼하래.
Ameniambia naweza kufunga ndoa mwezi huu.
얼마나 잔소린지.
Na pia anahitaji mjukuu.
아, 참.
Nini kilichoweza kutokea? Karibu na Baba Shop ilikuwa huko maeneo hapo.
신우야.
Shinu.
엄마들이 형한테
Unajua ni nini mama ambacho alikuwa akiweza kupenda kusema sana kwa kaka mkubwa?
알아?
Unajua?
뭔데?
Ni nini?
네 동생 잘.
Kwa makini na mdogo wako.
형이 잘 지켜줬어?
Kaka yako alikuwa akiweza kuweka makini nawe, kaka yako mkubwa.
그래. 그러니까 그런 말도 했겠지.
Ndio maana unaendelea kuweza kusema maneno kama hayo, kwa sababu ndugu yako ulisema kwamba bado hajazaliwa.
많이 생각해봤어.
Nilionelea mengi juu ya hayo
그런 말을 할까.
Kwamba utakuwa kwenye wakati mgumu kiasi gani.
그래, 그런 말 들을 말
Anapaswa kuweza kusikia hilo,
제대로 지켜준 적이 한 번도.
kwa sababu tokea mwanzo hakuweza kunilinda mimi.
앞으로 내가 지켜줄
Nitakulinda, kwa hiyo sahau kila kitu kuhusiana na kaka yako mkubwa. Kumbe kaka mkubwa ndo anaweza kuongea naye kwa sasa, akijua anaongea na Doshnu.
차에 과일도
Nimesahau matunda kwenye gari.
만?
Uendelee kuweza kula, wacha nikachukua, hatimaye narudi. Ana akawa ameweza kutoka, lakini hajui kwamba alikuwa akiweza kuzungumza na shemeji yake. Umefanana mpaka basi. Maneno haya anayapata kwa Ana, ina maana kwamba ndugu yake ndivyo anavyoweza kufikiria kwamba yeye hajaweka ulinzi wowote na kufikia hatua kusema ndugu yake mkubwa hajazaliwa. Simu inaita, inakuja bila jina. Mwanaume yuko zake hapa, hali bado ikiwa ni mbaya sana. Habari za Madam Choi hatujui.
천당 빌딩 9시입니다. 이번엔 실수 말고 우리 채마다
Alipewa maelezo mahali ambapo anawezekana kuweza kumpata Madam Choi, anakwenda kufanya biashara huko. Kwa hiyo inabidi uweze kuchukua timu ya askari wa polisi kuweza kwenda kuhakikisha kabisa kwamba unamkamata, na huo mzigo wa madawa ya kulevya inabidi uweze kuniletea mimi pamoja na Madam Choi. Mama yuko zake katika masuala ya biashara madawa ya kulevya, achukue chapa, polisi wamezama ndani. Mchaka mchaka, faster faster, Madam Choi anatakiwa kuweza kuwekwa ndani ya 18. Mzigo uko kamili, sasa ni pesa kutolewa, pesa chapa dolari. Dogo ndo alibanwa, alifumaniwa gesti kule, kaja na mzigo. Tulieni hapo hapo, si askari polisi. Lazima kupata ushahidi ndipo kuweza kuwatia ndani ya 18 hao. Ah, wewe unaondokaje hapa na briefcase? Mlete briefcase na nini? Wanakutana na madawa kulevya ya kutosha. Ushahidi umepatikana hapa. Madam Choi hana ujanja. Kampiga bangili ya serikali. Lakini anafanya hii kazi kwa makubaliano kwa sababu kuhitaji kuweza kusaidia maisha ya ndugu yake. Acheni kelele. Ingia kwenye gari. Dawa kulevya akabaki nayo kwenye gari.
벌써 마약이야. 태워, 태워, 태워.
Kijana mdogo kama unafanya biashara za kiharamia, Captain Lee samahani.
제가 모시겠습니다.
Huyu mwanamke mimi nitamchukua nitampeleka ndani mwenyewe. Uhakika ni wakati wa kusherehekea tu, wala hakuna kingine.
나한테 이렇게
Unatakiwa kuweza kunitumikia mimi vizuri, si kunitumikia namna hiyo kijana mdogo.
나 전화 좀 걸.
Ingia kwenye mkoba wangu nipatie simu yangu, nahitaji kuweza kupiga simu. Yeye alipiga simu pale pale. Anasema tayari tumeshaweza kumkamata huyo mwanamke. Wapi huko?
형만은 아가 없다니까.
Sio ndugu mdogo fanya kazi nzuri kuliko hata kaka yake mkubwa.
없어요.
Njoo maeneo ya Gwangyong.
우리 채마다 만날 생각을 하니까.
Sikutegemea kwamba ningeweza kukutana na Madam Choi. Ndugu mdogo anashindwa kuweza kufanya kazi yake vizuri, lakini kaka mkubwa sasa anaona kwamba ni bora. Tongiri akiwepo hapa akaona aweze kuelekea ndani baada ya kuweza kumuona bosi kaondoka. Inchang anajua anamsaidia Inchang, kumbe ni Doshinu.
잘못을 했길래 우리 사장님이
Umefanya nini kwa bosi? Eh?
이러시니까 잘 좀 보이라고 했잖아.
Mimi nilikuwa nikiweza kuzungumzia uweze kuwa kwenye nafasi nzuri, masuala ya kazi. Kwanza inabidi tuweze kutoka nje hapa. Samani.
하는 거 보고 오느라고 늦었다.
Nilichelewa kwa sababu nilikuwa nikimsubiria bosi aweze kutoka. Amekwenda wapi? Gwangyong Fisher kule. Kukutana Madam Choi. Madam Choi, Gwangyong Fisher. Jamaa inabidi kuweza kuwahi haraka. Hey Njang, unaenda wapi sasa?
뭘 어쩌려고. 너
Umefanya nini? Uko vizuri wewe?
휴대폰 좀.
Unao simu?
차는?
Gari? Ase, mbona unauliza vitu vingi? Subiria hapa niweze kukuletea. Alitaka simu pamoja na gari. Kwa eneo la tukio. Tembea mbele mpumbavu, bwafu, kaa kimya. Tembea!
Letwa kituoni wote. Madam Choi hakufika. Jamaa akapigiwa simu, ndio kituo cha polisi hapa. Ni Chief Do hapa. Naomba sasa hivi usije ukaweza kukata simu. Uko wapi?
설명은 나중에 하고.
Nitakuelezea baadaye. Tuma watu maeneo ya Gwangyong Fisher.
아니 또 왜 이러세요? 그러지 말고 과장님이나
Tuko kituoni bwana, tuwezi kuja huko. Kwa nini usiweze kuja kituo cha polisi? Gwangyong tukafanyaje tena huko? Na wakati huo mwanamke na mzigo tayari tushaweza kumkamata.
들 조사하고 있겠습니다.
Sisi tunahitajika kuweza kuanza upelelezi. Njoo haraka bwana.
아 진짜 너무
Jamaa anataka kuweza kwenda mbali sana eh.
아주 재미를 붙.
Yaani kakamata mtu mmoja sasa ndio hivyo anataka kuweza kuenjoy sana na unacheka cheka nini? Akajua issue inaweza kuendelea hapa, huenda watakuwa ndugu yake ndo anaweza kufanya kazi, wanamfananisha na yeye. Alijua lazima atakuwa ni Nchang anafanya kitu. Kwamba mzigo mbona tumekuachia pamoja na mtu uliweza kumwaresti. Sasa Gwangyong tukafanyaje tena? Dogo anakuja na briefcase, lakini ndani ya gari akiwa ameweza kumwacha Madam Choi.
어떡할까? 기다려?
Tutafanya nini sasa?
사람은 가지 마라. 그렇게 당해놓고.
고맙습니다.
Alimshukuru. Tafadhali inabidi uweze kuweka umakini, unawezekana kutoa kuweza kuondoka, wala huna haja ya kuweza kunisubiria mimi hapa. Tongile alishindwa kuweza kuelewa. Jamaa mahali anapohitaji kuweza kuelekea ni sehemu ambayo ni hatari. Alivyoangalia kwenye gari kuna mama aliweza kumwona. Sasa ndugu yake anapeleka kile alichoweza kuambiwa. Mzigo wa madawa kulevya huu hapa. Kautoa kwenye mikono Madam Choi, sasa anataka kuweza kumiliki yeye kwa sababu hizi ni product. Atapata pesa nyingi kupitia mzigo huu na kuweza kuwa tajiri. Alimpigia makofi sana kijana.
신우는
Shinu yuko wapi? Usio na wasiwasi. Tunamwekea umakini pia.
데리고 나오는 거
Ina maana kwamba hujaweza kumleta hapa. Ongea tafadhali. Niambie ni sehemu gani alipo.
아직 할 일이 좀 남았거든.
Bado tuna kazi ya kuweza kufanya mzee.
일본에 거래가 있어가지고
Nina deal natakiwa niweze kufanya na Wajapani. Fanya kazi yako.
좀 부탁합니다.
Hatimaye tutaweza kumaliza makubaliano vizuri. Okay. Sasa kinachofuata
좀 봅시다.
nataka niweze kuona product hizo bidhaa. Wakati huo Doshinu anafika, anaona kila kitu Inchang anacheza ukifanya, lakini hajui kwamba kaka yake anafanya yote kwa sababu yake. Hafahamu. Yeye anamuona ni shetani anashirikiana na huyu mtu kwa kutumia kitambulisho chake kama askari wa polisi. Alikasirika kinyama, lakini hajui chochote na inaweza ikawa ni kosa.
우리 최마담은
Madam Choi yuko wapi? Alimpatia ufunguo wa pingu na kumwambia kwamba mlango wa gari sijaweza kuulock. Wafanye chochote wanachoweza kijua wao. Shida yake Doshinu aweze kuwa salama. Alimpongeza sana kijana. Inchang anafanya mambo gani? Doshinu hasira ya ajabu. Mshenzi msaliti anashirikiana na magaidi. Pumbavu kama huyu anampatia madawa kulevya. Kumbe hajui, na siku akijua ukweli atajuta maisha yake yote. Makosa haya haya pelekea mtu kuchukua maamuzi ambaye baadaye atajilaumu hadi kufa kwake. Madam Choi anaingia kwenye gari, anacheki pembeni, Koso kumini huyu hapa. Anadharau kinyama. Dogo akiwa zake hapa, lini atamsaidia ndugu yake? Kumbe ndugu yake tayari ameshaweza kusaidiwa. Naangalia kile kitambulisho, machozi yanamtoka tu. Doshinu ni pacha wake, kioo chake, maisha yake, upendo wake, kila kitu. Yote anafanya kwa ajili yake, lakini dogo hajui.
Inchang anaomba Mungu kila siku ndugu yake aweze kuwa kwenye usalama. Aliamka akihitaji kuweza kuondoka zake baada ya kuweza kukata tamaa kabisa. Doinchang anaitwa. Nani kamuita hii sauti kama anajua? Anageuka hakika kuamini. Doshinu? I say.
신우?
Shinu?
신우야!
Shinu! Mwai na kuweza kumkumbatia.
신우 맞지?
Kweli ni Shinu?
넌 그러면 뭐.
Hukupaswa kuweza kufanya hili. Unasema nini? Unasema nini?
도은창,
Doinchang.
넌 그러면 안 됐다고, 이 신우.
Hukupaswa kufanya hili. Shinu, nini? Kachomoa ile bastola lake, anamnyoshia ndugu yake bastola, karudi hatua mbili nyuma. He! Aambia sintojali. Mama yangu. Kakake mkubwa kisa ni askari wa polisi anamnyoshia bastola.
네가 참
Mama pia alisema kwamba ni kijana ambaye ni bora.
엄만
Alikuonelea wewe tu.
동안에도 너만 생각하고
Hata ulivyoweza kuwepo ndani ya gereza.
신우야,
Shinu ndio.
나 도신우야.
Jina langu naitwa Do Shinu.
그 이름 단 한 번
Hutaki kuweza kutaja jina langu namna hiyo, kwa sababu alikuhitaji wewe tu. Inchang. Only you, wewe tu.
난
Nilijihisi mkosaji kuweza kuwa na mama.
죄 같았어.
Dogo anaongea maneno machafu mno ajui.
근데 네가 고작
Lakini hukupaswa kuweza kuact kama mpuzi namna hii.
왜 여기 있어?
Kwa nini uko hapa? Nini ulichoweza kukifanya?
봤어?
Uliweza kuona madawa?
그만!
Funga mdomo.
그 단어 그만!
Maneno ya kipumbavu hayo.
입을 돌리면 안 돼.
Tena usije ukaweza kuzungumza neno lingine tena.
이런 일이 있어도
Hata kama ulikuwa unahitaji kuweza kumuua mtu, hata kama ulikuwa na mpango kuhitaji kuweza kuniua mimi, kamwe hukupaswa kumpa madawa ya kulevya yule mpuzi.
차라리 네 손으로 날 절대 네 손으로 말았어야 했다고 또!
Hukutaka kufanya hilo. Piga chuma. Nam. Hey! Mimi sijui. Nimesikia gunshot. Inchang ameduaa. Ebwana question mark, mimi sifahamu. Usikose sehemu ya 7. Sina la ziada hapa katika sehemu ya 6. Bye bye.